Baada ya matusi mengi sana katika mtandao wa kijamii kwa rais wa TFF, Tanzania Football Federation hapa, yani tukiwa tunamzungumzia Rais Wallace Karia ambaye pia alipokea matusi mengi sana kwa kupitia mitandao ya kijamii na sakata ambalo kwa sasa limekuwa likiendelea kudumu na kuwa ni zito sana, ambalo lilileta pumzi ya moto kwa mashabiki wa klabu Yanga na kuelekea kwa rais wa TFF Wallace Karia. Of course kwa upande wake na kwa maoni aliyotaka na kuwaomba mashabiki wa klabu Yanga na wadau wa soka ambao wamekuwa wakimtuhumu kwamba yeye anaibeba Simba, yeye ndo aliyetengeneza mazingira mpaka mechi imeweza kupangwa tena, ambayo kiuhalisia ni tarehe 15 Juni mwaka 2025, na kiuhalisia ni siku ambayo imeweza kutangazwa na klabu ya Simba. Wao wameposti kwamba dabi iko pale pale, yani mtani labda kipengele akilete yeye, yani swala limekuwa tena nyuma geuka geuka nyuma, yani vice versa. Sasa hivi Simba ndo wanaiambia klabu ya Yanga kwamba yani mtani labda kipengele akilete yeye, lakini dabi iko pale pale. Ni maneno ambayo tukijaribu kukumbuka kwa nyuma, Yanga ndo ilikuwa inasema kwamba kipengele labda akilete mtani, lakini dabi iko pale pale. Sasa kwa sasa hivi baada ya Yanga kususa na baada ya Yanga kuweka msimamo na kuweka mgomo kwamba hawatocheza na hawatoleta timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walichoshauriwa kama hawaamini maamuzi na hawataki kucheza dabi, basi FIFA wako, na kama pengine adhabu zitakazotolewa kama ni kupokonywa alama 15 na pia Simba kupewa ubingwa endapo kama hawatoingiza timu, basi nafikiri wao shauri lao litakuwa ni kwenda FIFA kwa Rais Infantino, na kama pia wataona ni vyema zaidi kuwahusisha pia na CAF ambao pia tunamzungumzia Rais Patrice Motsepe ambaye bila shaka naye atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha kesi kubwa ambao sasa hivi Yanga wameendelea kuishikilia na kuona kwamba wanachokihitaji ni haki yao iweze kutimia, ili mradi waweze kupata haki yao, na kama ni kuchukua kombe basi wachukue kombe kwa uhalali, lakini sio tu kwa kukubaliana na dabi ya Kariakoo, kwa sababu wanaamini kwamba kabisa pengine kwa kipindi ambacho walijiandaa na walitengeneza mazingira ya kujiandaa na dabi, basi dabi ingechezeka pale pale. Lakini hebu imagine kabisa kwamba sasa hivi wameshaweka msimamo na hawataki kabisa kuingiza timu. Kwa hiyo ni swala ambalo limeshaonekana kuwa ni kubwa, na rais wa TFF sidhani kama ataliweza. Kwa hiyo hapa kama alivyoweza kutoa ushauri kwamba FIFA ama CAF wanaweza wakalimaliza swala hili. E bwana, cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media, the best choice.